Hii ni picha ya video inayoonyesha hali ya eneo la Derna kabla ya kukumbwa na mafuriko nchini Libya. Lakini sasa ni hadithi tofauti. Nyumba, barabara, madaraja vyote vikiharibiwa vibaya. Zaidi mno ni donda la kuondokewa na watoto, ndugu, jamaa na marafiki kusikojulikana, huku wengine wakipoteza maisha. Kwa familia nyingi, mvua za Jumamosi hazikuwa tishio, ila ilifika Jumapili hali ikaanza kubadilika baada ya nyumba nyingi kujikuta wanaamka na kukuta sehemu ya nyumba zao maji yameanza kuingia ndani. Shirika la Hali ya Hewa Duniani la Umoja wa Mataifa WMO limesema idadi ya maafa na waathiriwa ingeweza kuwa ndogo endapo tahadhari ya watu kuhama ingepewa kipaumbele na kusisitizwa sana. Mataifa na mashirika mbalimbali yameendelea kutoa msaada kwa Libya. Huko Morocco ambako nako zaidi ya watu 3,000 wamekufa katika tetemeko la ardhi, wakiendelea kupokea misaada kwa mataifa tofauti pamoja na mashirika ya kimataifa. Tetemeko hilo la kipimo cha 6.8 lilipiga Marrakesh na miji mingine Ijumaa usiku. Jitihada zaidi zimeelekezwa maeneo ya milimani kusaka majeruhi wengine. Ezekiel Kamwaga, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.